Katika shughuli ya usafi. Mimi ni mteja mkubwa sana kwenye soko hili na huwa napita mara nyingi kila ninapokuwa likizo kama mnunuzi, na kwa kiasi kikubwa leo nimehakikisha mwenyewe kwa nini kila wakati nikija nakuta soko liko safi. Nawapongeza sana, naomba moyo huu wa usafi na utunzaji wa mazingira uendelee. Sasa mbunge, nilikuja hapa mwezi wa 12 kwa ajili ya kusikiliza kero zenu, nakumbuka? Ndio. Jamani, hizo nyingi zimetatuliwa hazijatatuliwa?
Zimetatuliwa.
Na bado nitaendelea kuja kwa zile ambazo bado hazijatatuliwa, kwa sababu mimi ndio mpigaji wenu, mimi ndio msemaji wenu. Mimi nikilisema wasipolitekeleza nalihamishia bungeni. Kwa hiyo wao wenyewe wanahakikisha kwamba wanatekeleza, lakini hawahitaji kungoja bunge. Kwa kiasi kikubwa tukisema wanasikia, lakini mengine yanakuwa ni magumu kidogo, yanakuwa nje ya uwezo, yanataka bajeti zaidi. Kwa hiyo hayo tutaendelea kuwasukuma. Kwa hiyo viongozi, kama yapo munipe, hata leo niondoke nayo mengine yaliyobaki baki. Maana siku zote mbunge ni muda wote yeye anakusanya kero muda wote. Kwa hiyo na hao nitawasikiliza. Lakini la mwisho kabisa, ndugu zangu, niwaombe sana sana tuendelee kushirikiana. Nimeona changamoto hapa, nimekuwa nikipigania changamoto ya maji. Nimeona mwenyewe bado maji hayatoshi, kweli si kweli? Kweli. Tunahitaji maji mengi zaidi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu tuna miradi ambayo tuna uhakika itatuondolea kero ya maji. Na mimi nikija sehemu kama hii nikaona hali halisi kama hiyo, tukiwa kule nje ndio tunafanya kungojeana. Sasa inawezekana tumefungua koki zote ndio maana, lakini hata tukifungua koki zote inatakiwa maji hapa yamiminike, kwa sababu Ruji kuna maji, kweli si kweli? Kweli. Hagafilo kuna maji, kweli si kweli? Kweli. Hatuna sababu kwa nini tusiwe na maji. Nadhani ni swala la muda tu, na mimi niliahidi kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mwingine tutakuwa na maji ya kutosha, lakini mimi singoji uchaguzi, miradi ile inakwenda kukamilika mapema zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye kipindi tuendelee na usafi pamoja na shida zetu za maji ambayo hayatoshi, sio kwamba hayapo, hayatoshi, lakini bado mmeendelea kujituma, mmeendelea kufanya kazi, mmeendelea kufanya usafi. Na soko hili mtakumbuka alipokuja Mheshimiwa Rais Mama Samia alisema amepita masoko mengi lakini hajaona soko kama la Njombe. Kwa hiyo ni fahari kubwa sana na ni kivutio cha Njombe. Mimi nikipita huko, nimekwenda Morogoro, nimekwenda Songea, nimekwenda Iringa, hata Iringa hapa haona soko kama hili, kweli si kweli? Nimefika Iringa mmeona. Kwa sisi tuko mbele, tusirudi nyuma. Hapa ni usafi, tugangamale na tutaendelea kama serikali itaendelea kutuangalia kadiri inavyowezekana. Niwashukuru sana.
Tuliadhimisha hapa sokoni kwa kufanya usafi maeneo yote ya soko, ambako tumeona pia jitihada za watu kujitolea kufanya huo usafi, ingawa sio hapa tu sokoni. Usafi unaendelea kwenye kata zote, pamoja na wengine wameenda kufanya usafi makaburini na majumbani pia kunaendelea na usafi. Na niwashukuru sana wananjombe kwa jitihada ambazo mmezifanya, na tunaona matokeo, kwa sababu tunavyojua usafi ni afya. Kwa hiyo tunapozingatia usafi tunajali pia afya. Ila kwa kipekee zaidi leo hii tumepata pongezi kutoka kwa uongozi wa soko na wafanyabiashara kwa utatuzi wa kero. Shukrani hizi zimepelekwa kwa mkuu wa mkoa, kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi kwa ajili ya tukio lililotokea juzi hapa la utatuzi wa kero, na wafanyabiashara wameonyesha shukrani zao za dhati dhati sana kabisa.
Kwa kweli tunafurahi sana kwamba hapa sokoni kazi inafanyika, lakini pengine kwa umma kuna utamaduni mgumu sana kwenye usafi. Zamani watu wakati wanakuwa zamani walikuwa wanakuwa na nyumba, akifagia uchafu wote anaweka kwenye kona ya nyumba, ili mwishoni mwa wiki ule uchafu uliowekwa upelekwe shambani ili shamba liwe na rutuba nzuri. Kwa hiyo sisi sokoni pia hiyo tabia inarudia. Unaona watu hawafanyi usafi mara kwa mara, wanahifadhi uchafu ule kwenye soko. Sasa ni niombe tu wafanyabiashara tuanze kubadilisha mentality kwamba sehemu ya kufanya usafi ni ya kila siku, sio ya mara moja kwa mwezi. Si vizuri kukaa na vitu vilivyooza kwenye kizimba. Kwa hiyo watu wanakaa na vitu vilivyooza kwenye kizimba, kama ni ndizi au matunda. Jambo hili linaonyesha kiwango cha ustaarabu bado sio kikubwa. Niwasihi wafanyabiashara waendelee kuliona kwamba usafi ni part and parcel, ya maisha ya kibiashara. Ukiwa na eneo safi, maana yake utafanya biashara kwa ulaini zaidi.
Kwa zoezi lililofanyika kwa kweli na Zingatia hapo nyuma hapo kuna mlipuko wa magonjwa. Hii itasaidia hata soko letu unavyoiona katika hali yake siku ya leo, itaweza kutusaidia kuweza kujikinga pia na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu na magonjwa mengine. Angalia soko linakuwa ni nadhifu na hata watu wanaoingia na kutoka, inaendelea tena kuwafanya watu wengine wateja waweze kuingia, kwa sababu ni sehemu ambayo ni safi, na naamini ataweza kuuza, ataweza kununua bidhaa katika sehemu ambayo ni salama. Hii inachangia zaidi hata wananchi kuja kwa wingi na kuweza kununua bidhaa, na wananchi wetu na wapangaji wetu ambao ni wafanyabiashara basi wanaongeza kipato kwa ajili ya maisha yao.